Naam, mtazamaji, wazia hili, umeenda kanisani, umetulia pale kanisani na pengine tu ukaamua kupumzika na ukaweza kulala, na muda sio mrefu tu unashtukia umeweza kuzabwa kofi, na ukishtuka unapata watu wakiwa wanapasua kicheko na kucheka, kamera ziko kwenye macho yako, umeshtuka, haujui cha kufanya. Tazama klipu ambayo nimekuwekea sasa hivi, tazama hii video alafu narejea.
Me, I hate drama. I swear before God. Eh? Eh? Unaona sasa? Eh? Kenya iko mambo mengi sana. Kenya iko mambo mengi sana. Amka. Amka na makofi yako ya takataka. Toka hapa, enda nyuma huko. Kwenda nyuma. Kwenda huko, stupid.
Umetazama video hiyo? Na kwenye video iliyosambaa mitandaoni, mhubiri James Ng'ang'a alionekana akimzaba kofi mwanamume mmoja wakati wa ibada kanisani kwa kusinzia, jambo lililozua ghadhabu na hisia tofauti kutoka kwa Wakenya. Mwangi amejitokeza na kufichua kuwa kofi hilo liliathiri vibaya maisha yake, hasa riziki yake kama mchuuzi wa kahawa na tikitimaji huko Dandora. Alidai tukio hilo limemfanya ashindwe kufanya kazi kwa amani, huku watu wakimcheka na kumtuhumu, huku wakidai kuwa amehongwa na mhubiri huyo ili akae kimya. Wacha tumsikize Mwangi anayo pia kusema.
Ile mambo yangu haijanifurahisha hata kidogo, ya kwamba mtu kunipiga makofi kwa kanisa na hakuniuliza kwa nini nilikuwa nimelala. Sasa hiyo mambo imenithireti kwa moyo wangu mimi mwenyewe. Juu hata saa hii kuuza kahawa ama hiyo matunda ya kuuza na melon siwezi nikaweza kuuza. Juu sasa hata watu wananichekelea, watu wananiambia ati pesa nimepatiwa nimekula. Na mimi hakuna hata pesa nilipatiwa na Ng'ang'a. Mimi ile kitu alinipatia tu ni suti na kiatu. Hakuna kitu kingine mimi alinipatia. Kisha sasa hata ile wiki alikuwekwa amenificha wiki moja huko Jerusalem. Aliniambia kama sitasema hiyo maneno atajua vile atanifanya. Sasa ujue mimi sina pesa. Juu yeye ako na pesa lakini mimi sina pesa. Maisha yangu already iko hatarini. Juu sijui vile naweza nikafanywa na huyo mtu, na hata sijui vile naweza already sasa saa hii mimi sina security. Kwa hivyo hata nikienda naenda nikiangalia nyuma na kona na kona. Juu hiyo mambo mimi imenikueleza, na hata watu bado sina security hata pahali hata kidogo.
Ulijipataje kwa church ya Ng'ang'a?
Mimi naendaga mkesha kwake. Na juu mimi nilikuwa nimeenda juu naonaga anaombea watu wanabarikiwa, ama naona juu naenda kanisa kutafuta Mungu. Mimi sikukuwa naenda kutafuta vita huko, mimi nilikuwa naenda kutafuta Mungu. Angalau hii kazi nafanya ya kuuza hii matunda na ndoo hizi na hii kibuyu ndio Mungu angalau anibadilishie. Lakini mimi nilipatana na makofi. Mimi sikupatana na baraka, ni makofi nilipatana nayo. Sasa hiyo kitu imenikuuliza sana. Juu hata saa hii siuzi hiyo melon, siuzi hata hiyo kahawa. Juu hata sasa watu wale naenda kuuzia wananiambia niko na pesa, ni kuwadanganya na ndawadanganya. Ifuatiliwe hiyo, iwe kesi ifuatiliwe. Na juu hata kunipiga hivyo hivyo inabidi hata anilipe. Sasa hiyo mambo imeni affect juu saa hii siwezi nikauza kahawa kwa barabara, siwezi nikauza hiyo melon. Juu hata watu nikienda kuwauzia hata narudi na hizo vitu kwa nyumba. Hata hiyo kahawa narudi nayo kwa nyumba. Juu watu bado hiyo mambo hata bado wengi wao hata wanaenda wakinimulika. Wakisema ni yule ni yule ni yule ni yule.